Watu wanasema kila mwanadamu aliyotokea tumboni mwa mwanamke siku zake za kuishi ni chache sana, hivyo sisi sote njia yetu ni moja. Kwa hiyo ningependa kuwakumbusha ndugu zangu, tumrudie Mungu na tusali sana ili tujitengenezee mazingira ya kwenda sehemu nzuri. Lakini leo ikiwa ni siku nyingine tena, Juli 8, 2019, ni siku ambayo mpendwa wetu, kipenzi chetu, ndugu yetu aliokuwa mwenyekiti wa na meneja mtendaji wa IPP Media Group, ndugu Reginald Mengi, leo ndio siku ambayo anaagwa na leo ndio siku ambayo anasafirishwa mpaka huko kwao maeneo ya Machame, Kilimanjaro, ambapo ndio makazi yake makuu au makazi yake ya milele yatakapofanywa huko. Basi ningependa tu labda kukukumbusha kwamba ndugu Reginald Mengi ameagwa leo katika viwanja vya Karimjee na watu mbalimbali wakiwemo watu wa serikali, akiwemo rais wetu mpendwa Bwana John Pombe Magufuli aliyehusika katika jengo hilo na kumwaga mheshimiwa au tunaweza tukasema kwa sasa ni marehemu ndugu yetu tulimpenda sana Bwana Reginald Mengi. Watu wengi wamehudhuria kikao hicho, wakiwepo wasanii wamehudhuria, watu wengi mbalimbali, watu wenye sifa zao nzuri katika jamii. Kikweli nimefurahia uwepo wa watu wengi katika sehemu hiyo. Tulitambua mchango wake katika jamii. Amesaidia watu wengi, amesaidia watu ambao hawajiwezi, watu ambao hawana uwezo wowote. Amesaidia vilema, vipofu, watoto yatima, wabibi kizee. Tunajua wabibi kizee hawana uwezo hata kwenda kulima, japokuwa serikali yetu inasema hapa kazi tu. Kwa hiyo yeye alitekeleza jukumu la kuwalea wale kama ndugu. Vivyo hivyo watu wengi sana wameumia kwa hilo, wameumia kuondokewa na mtu ambaye alikuwa ni muhimu sana katika jamii. Ya ndugu Reginald Mengi, kwa wasiomjua, Dr. Reginald Mengi alizaliwa mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Machame, katika familia ya kipato cha chini hasa. Wakati akisoma shule alikuwa anafikia hatua hadi ya kwenda shule bila viatu, huku yeye na wazazi wake walikuwa wanaishi nyumba moja pamoja na mifugo kama vile ng'ombe na mbuzi, kutokana na familia yao kuwa na uwezo mdogo wa kifedha. Reginald Mengi alikuwa na tabia nzuri kipindi cha ujana wake, hakuwahi kuhusishwa na kesi yoyote huko shuleni alipokuwa akisoma au mtaani, maana wazazi wake walimlea kwenye maadili ya dini. Kwa hiyo hali hiyo ilimsaidia Mengi kuwa na tabia njema hasa mbele ya jamii. Reginald Mengi alipata elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Moshi au zamani Old Moshi. Baada ya kumaliza shule ya sekondari alipata ufadhili sponsorship. Alikwenda Uingereza kuchukua masomo ya uhasibu. Mwaka 1971 ndugu Reginald Mengi alirudi Tanzania na kuajiriwa kwenye kampuni ya Cooper and Lybrand Tanzania ambayo kwa sasa inajulikana kama Price Waterhouse Cooper. Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu kwenye kampuni hiyo akiwa kama chairman and partner, mwaka 1989 aliondoka kwenda kwenye kampuni hiyo na kwenda kuanzisha kampuni yake ya IPP Media Group. Katika kampuni yake hiyo Reginald Mengi aliwekeza kumiliki vyombo mbalimbali vya habari, mfano upande wa TV alimiliki ITV, EATV na Capital TV, na kwa upande wa radio alimiliki Radio 1, Capital Radio na EATV Radio. Dr. Reginald Mengi alimiliki magazeti kadhaa, mfano magazeti hayo ni Nipashe, Kulikoni, Taifa Letu, The Guardian, Financial Times na Sunday Observer. Reginald Mengi alimiliki viwanda baadhi ambavyo vinazalisha vinywaji mbalimbali hapa Tanzania. Alimiliki viwanda vya kutengeneza vinywaji. Vinywaji hivyo ni maji ya Kilimanjaro ambayo ndiyo maji yenye ubora zaidi kwa hapa Afrika Mashariki. Pia viwanda hivyo vinazalisha soda mfano Coca-Cola, Fanta na tangawizi. Hiyo ndiyo historia fupi ya ndugu yetu Reginald Mengi. Pia kwa familia yake tungependa kuipa pole ndugu jamaa na marafiki kwa msiba huu, maanake tunajua sisi sote njia yetu ni hiyo hiyo moja. Kwa hiyo rest in peace Reginald Mengi.